Ndio utakwenda kujua kwa mara ya kwanza kabisa kwamba je, Panado ni dawa au sio dawa.
Eh bwana, nilikanyaga kama nusu ni uwe ndugu yangu.
Acha bana.
Yaani.
Hii ni Mbanga.
Mimi nilipanda ndege tatu kwa mara moja. Anga tunaendelea kuchechemua. Mimi ni mchechemuzi Dupa Mdupange na kuchechemulia kila mahali.
Mbanga. Hii ni Mbanga.
Bana mimi naenda bafuni bana. Kumbe demu kachukua kila kitu na begi. Ila yule demu bana mstaarabu.
Eh,
Yule demu mstaarabu kachukua dola 1200 kaniachia 800.
da, wewe alikuonea huruma sana.
Na namba ya simu kaacha pale ya kwake yeye.
Ya kwake. Da.
Mimi nilivyofika pia naona dola 800 pale nikajua tayari nimeshapigwa. Unaona? Nikajaribu kumnani, nikajaribu kumkimbizia kwanza.
Mm. Mm.
Yule jamaa pale mapokezini, yule demu akaniambia, demu mbona katoka muda mrefu?
Kitambo.
Unaona? Sababu mimi kule bafuni nilivyoenda bafuni kule bana, si unajua tena bana.
Ndio.
Naanza ma selfie, manini, unaona kujua, unaona nimetumia kama nusu saa kumbe demu huko.
Yani unapoa kidogo. Kumbe demu ndo anatembea huyo.
Mwanangu acha.
Shafikia Kisesa huko.
Unaona demu alishatembea bana.
Mm.
Nakuja pale namba simu iko pale nampigia. Oya vipi?
Vipi? Mm.
Oya. Akaniambia kila kitu ya bana mimi nimechukua kweli, mimi nimechukua hela. Na nimeshakwambia matatizo ya nyumbani kwetu.
Mm. Mimi nimejiongea.
Kwa hiyo nini? Kwa hiyo nisamee tu bana, mimi naenda kwanza hii hela inisaidie.
Mm. Mm.
Akasema poa bana, ila sio poa.
Da, ukakunjua moyo.
Mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji nikupatie hata 500, lakini wewe umejamulia basi hata hii iliyobaki bana.
Inshallah. Mm.
Unaona bana. Nikafika hadi Kigoma. Nilipofika Kigoma ujue hela bi mkubwa taarifa ameshapata.
Kwamba hela yake unapeleka. Kwamba hela yake unapeleka.
Na hela yake napeleka.
Eh. Mm.
Nikasemaje? Yaani akili nyingine oya, wewe geuza tu.
Kwamba usifike tena.
Usifike nini? Mimi bana nikasema yule bi mkubwa wangu nitaenda tu, hata nielewa tu.
Atanielewa tu.
Wewe napanda boti pale nakuja hadi Baraka. Unasikia? Mimi nafika Baraka tu message zinaingia.
Mhm. Mm.
Nataka mzigo wangu kama ulivyopewa.
Mama we.
Na pale pale vile kulikuwa ratiba nyingine ya meli sasa.
Mm. Mm.
Ya meli ya kwenda Kigoma kutoka pale Baraka pale.
Kutoka pale Baraka.
Nikasemaje? Oya mimi naunganisha bana.
Yaani unarudi Kigoma tena.
Narudi Kigoma.
Au uende tena kwa mama.
Niende kufanya nini?
Mzigo wake huna.
Mzigo mwenyewe ndo huo.
Umeuchomesha.
Unaona?
Mhm.
Mimi nikapanda meli pale nikarudi Kigoma. Sasa mimi narudi Kigoma pale sababu kuna bandari ya maboti na bandari ya meli.
Mm. Eh, ndio ndio.
Sasa wakatupeleka kwenye bandari ya meli. Kule hawajaniuliza chochote.
Mm. Ukashuka.
Nikashuka tu. Unaona?
Mm.
Pale sisha kwa mwenyeji.
Ndio.
Nikaenda zangu wapi? Nikakata tiketi ya kwenda Dar es Salaam.
Ya kuingia town sasa.
Ya kuingia town. Unaona mimi si hela ninayo bana.
Mhm. Ndio.
Asubuhi nikakata tiketi nikaondoka. Nilivyoondoka bana, watu mimi nikasemaje, mimi kitambulisho cha Mtanzania sitaonyesha sababu huku Kigoma maswali ni mengi sana.
Mm.
Watakwambia sijui imba wimbo wa taifa, sijui nini, mambo maswali mengi sana.
Haya mambo hayo sijui nini.
Sasa mimi nitaonyesha tu hiki cha Mkongomani.
Ndio.
Bado si muda bado.
Eh, muda bado.
Hautoamini bana.
Mm?
Kufika mbele pale nikakamatwa nikashushwa. Nikarudishwa Kigoma tena. Nilivyorudishwa Kigoma bana, nikaenda ile sehemu niliyokata tiketi ile.
Mm.
Nikamwambia ilikuwa 1 2 3 eti hiyo, hebu soma huko chini wameandikaje eti nani sijui kishakata tiketi ndo hivi irudishwi.
Na irudishwe. Mm.
Nikakosa cha kusema bana. Nikakata nyingine.
Da.
Aya, nikaenda kwa konda sasa.
Eh, ukampanga.
Nikamuita konda nikamwambia jua mwanangu ona. Imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi.
Mm.
Kwa hiyo nitafanyeje? Wewe subiri mwanangu. Hebu nigie kwa 500 hapa, nikampatia 500. Kwa hiyo wewe subiri. Tony receipt.
500, 500, 500,000 kama 500.
500, 500, 500 kama 500.
Eh, eh, eh.
Akaenda kununua maji pale mwanangu, akanunua na fegi.
Ah,
Akasema we tomorrow njoo. Haya.
imeisha hiyo.
Imeisha hiyo. Kwa kweli mwanangu tumefika ile sehemu yule jamaa akaniambiaje, hebu shika vitabu hivyo vile vya receipt vile, vile vya receipt, yani kama mimi ndo konda sasa.
Ah, vile vya watu wa basi vile. Eh, eh, ndio ndio.
Nafika pale mwanangu mimi ndo kwanza kuteremka, wale manani wanapanda juu wanakagua fresh tu.
Da, wabongo wauni sana. Mm.
Unaona bana, tukafika mbele kule safari kaenda, tukaenda mpaka nani sijui wapi. Huo mji uliosema wa Wanyamwezi Tabora, tukafika Tabora pale mwanangu.
Tabora. Mm.
Kanani da pale ndo mara ya kwanza kumuona nani au mademo wa Somali Somali sijui Arabu Arabu.
Ah, wale machotara chotara mchanganyiko wako wengi sana pa Nzega, Tabora ile.
Unaona bana kufika pale bana nikashuka, nilivyoshuka bana nikakata tiketi ya kuja sasa Dar. Nilipopanda tiketi ya kuja Dar nikaja Dar moja kwa moja.
Mhm.
Nafika Dar bana kuna blaza yangu namba yake nayo. Nafika pale Ubungo.
Mm, wakati huo Ubungo hapo.
Au wakati huo Ubungo hapo.
Mm.
Namuita blaza. Oya blaza, mimi nipo Ubungo hapa. Blaza akaniambia, mdogo wangu hebu sikia. Wewe hujawahi kufika Dar es Salaam. Mimi hapa na demu. Na yule demu nikimwacha getoni kwangu jau.
Mm.
Kwa hiyo fanya vipi, fanya mpango hapo. Kesho asubuhi mimi nije nikuchukue. Sasa hivi siwezi.
Na wewe upoe pale pale stendi.
Pale pale stand bana.
Mm.
Kumbe bana kuna wajamaa wananisoma. Unaona? Na wanasikia lafuzi yangu wananisoma.
Mm. Wanajua huyu.
Mimi nikakaa pale kwenye nani, kuna sehemu moja hivi ya kukaa watu wanaosafiri.
Mm.
Nikakaa pale bana na mzigo wangu pale.
Mm.
Bahati nzuri bana ile ilikuwa dola 800.
Mm.
Dola 800 nikachange dola 100, kabaki dola 700. Nikaitia kwenye begi. Naona nilivyoitia kwenye begi bana, naigamia hivi bana, ndo moja kwa moja usingizi. Kuja kuamka hivi begi haipo.
Mhm.
No.
Da, kaka umepitia mikasa mizito sana.
Unaona bana?
Mm.
Nitauliza nani yani?
Na uwezi
Mi mwenyewe kwanza akili kanijia nitauliza nani? Acha nikaushe tu kama kuna chochote kimepona.
kama hamna kilichotokea.
Unaona bana, nikaanza kutembea kwa mguu bana. Akili kanijia pale nikauliza nini? Kwa kwenye nani ya ofisi ya nani ya migration ya Congo.
Ah,
Yaani nani sijui nini ambasade ubalozi yani.
na ubalozi. Mm.
Nikaulizia ubalozi pale wakanielekeza mwanangu, nikatembea kwa mguu kutoka hapa hadi kutoka Ubungo hadi nani Oysterbay kwa mguu.
Ndio. Da.
Unaona bana. Nikafika bana, kufika pale balozini pale wakanikaribisha, ila yule balozi miayusho kibao tu.
Ndio.
Ananiambia eti nyie mnakuja huku mkishapata matatizo ndo mnakuja sasa, unaona?
Ndio mnatufuata.
Na ni kweli nilichoongea ni kweli.
Mm. Mm.
Nikasemaje, kuna demu fulani naye alikuwa anafanya kazi pale. Yeye mtu wa Lubumbashi.
Okay.
Ananiambia eti vraiment mon petit c'est terrible ici hein. Moi-même ndo anaongea Kifaransa sasa.
Mm. Mm.
Eti mimi mwenyewe hapa laiti kama ningekuwa na mshahara mkubwa mimi ningekuchukua, lakini mimi mwenyewe ndo hivyo sasa.
Anasema.
Hebu chukua 700 hii bana, fanya mtikati mbele huko.
Mm. Amekugea 700.
Ananigea 700.
Mm.
Na mimi nikasemaje, lazima mimi nitafute watu wa kulala nao.
Mm.
Nikaenda kule maeneo ya nani, kule maeneo ya nani, kule maeneo ya bahari kule bana.
Ndio.
Niko na mshikaji mmoja hivi anavuta bangi yani.
Mm.
Na nikaenda pale, nikamwambia mwanangu 1 2 3. Na nikamwambia mimi wa Kigoma bana.
Mm.
Vipi hapa sina sehemu yoyote ya kulala.
Ya kulala.
Yule jamaa akasema mbona imeisha hiyo?
Usiogope.
Usiogope. Hebu chukua kwanza vitu hivi utumie.
Akakupa bangi bana.
Nikamwambia vitu kama hivyo mimi situmii, kama pombe mwanangu fresh, mimi vitu kama hivyo sigusi.
Mimi sigusi hiyo.
Yule jamaa bana nikakaa naye hadi usiku.
Mhm.
Nilikaa naye usiku bana, tukatoka pale Oysterbay tukaenda Kariakoo kwa mguu.
Mhm. Kwa mguu. Mm.
Unaona?
Watakukua.
Unaona bana? Yule jamaa kaniambia, mimi hapa nina nauli lakini nitakutembeza kwa mguu ili ujue.
Na uelewe.
Hata uelewe, hata siku nyingine misipo utakuwa.
Ana hoja. Mm.
Sema poa bana, akanitembeza Kariakoo sijui nini. Unaona pale mwanangu, pale watu wanalalaga. Ila sasa pale wale mateja pale ukilala pale mwanangu atakufanya kitu kibaya.
Mm. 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 Kibaya.
Kwa hiyo wewe njoo utalala pale ninapolalaga mimi. Tukasema poa bana, tukaenda.
Mm.
Tukaenda bana, tukaenda maeneo kama unaenda Mbagala hivi.
Ndio.
Kuna sehemu moja kuna kambi la wanajeshi, sijui kambi la wanajeshi hivi.
Mhm.
Kwa nyuma yake hivi kuna sehemu yani wamevunja nyumba zote, sijui wamenunua pale, wamejenga nini.
Mhm.
Ndio kule yule jamaa alikuwa analala bana.
Yaani na penyewe ni nje tu.
Nje.
Mm.
Unaona? Nikamwambiaje, sasa wewe kwa nini umepita huko? Asema hapa hivi ndio kuna usalama. Hapa hivi hakuna mtu ambaye atakusumbua.
Mm. Atakusumbua.
Na mimi nikalala pale, ilipofika asubuhi bana nikamwambiaje mimi hapa hela sina.
Mm.
Kwa hiyo tunafanyeje? Oya na mimi hela sina. Nimefanya naye kama siku mbili hivi. Siku ya tatu bana hela ikakata.
Kulala pale.
Hela hamna. Nikamwambia hebu sikia, mimi navaa vizuri pale. Hebu nitafute nini roba.
Mm.
Mimi niogote makopo.
Wewe ndo unamwambia.
Mimi namwambia mimi naokote makopo twende tukauze bana tupate nini?
Hela.
Sababu kulikuwa kipindi yani tunatoka kule yani tunaenda hadi Coco Beach la mguu. Tena tunarudi tukipata mkate hivi tunalalia huo mkate yani.
Da. Mm. Se.
Sababu kuna sehemu nyingine hapa walikuwa wanatia mabomba ya maji ya kunywa free tu, unafika pale unashota unakunywa.
Mm. Umetafuna mkate.
Unaona bana.
Mm.
Nikamwambia je, mwanangu, haya maisha sio wewe mwenyewe unaishi hauna kazi, una nini, una fani. Hapo hivi sijawa na fani yoyote yani.
Mm.
Unaona bana. Mimi nikawa naogota makopo. Naogota makopo napita pita kambini kambini mle mwanangu, najaza mfuko napeleka sehemu bana, wananigea hela.
Se.
Kipindi kile kilo moja yani ya makopo ilikuwa 400 kilo moja hiyo.
Kilo moja. Se.
Sasa ile sehemu ambako napeleka yale makopo bana, wakawa wanajiuliza mbona huyu jamaa kama akili zake timamu hivi vipi bana?
Ushazoea watu wengi wameruka.
Vipi bana?
Mm.
Hebu subiri akija tena tutaongea. Sasa kuna sehemu moja Oysterbay hapa nilikuwa nakujaga sana, kulikuwa kwa mkongo fulani hivi.
Mm.
Sasa nilikuwa najizungusha pale, pengine wanaweza wakaniita nafika pale mwanangu nakuta mwanae namsalimia.
Kupata
Hey mon petit, comment? Bien, ça va, ça va bien. Papa est là, non, il n'est pas là, il est parti au boulot, hein? Namsemesha vile. Pengine yule bi mkubwa anaweza kusikia eti yule ananiita wewe vipi mdogo wangu eh?
ndio. Apate kidogo.
Lakini wapi?
Da.
Unaona? Kuna siku nyingine bana yule dogo yule ananiambia oya, kama vipi viens demain on va aller à l'église.
Mm.
Ananiambia njoo kesho twende wapi? Twende kanisani.
Anasema ndio.
Mimi nikasema ndo fursa hii bana.
Mm.
Mwanangu hutoamini, mimi nakuja pale jamaa dogo yupo ndani, wanamtengea msosi pale anakula, mimi nipo nje ujue.
Haulabi chochote.
Wewe acha.
Da, kaka umepitia mambo mazito sana.
Unasikia bana?
Mm.
Anamaliza bana anakuja. Kama nauli anakugea tu fresh yani. Tunafika kule bana, kuna kanisa moja kule sijui maeneo gani Mwenge kule, kama ndo Mwenge kama wapi bana.
Ndio.
Kuna kanisa moja hivi umu chini hivi mna kama maji hivi.
Okay.
Mna hivi samaki vinapita pita, sijui kanisa gani, kama ndo kanisa la Mwamposa mimi sijui yani.
Vinapita. Ndio, lakini kanisa fulani hivi.
Kanisa fulani hivi VIP.
Mhm.
Unaona yani mle unatoa nini, unatoa sadaka mwanangu inategemea.
Na kiwango hadhi ile
Yani kuna kiwango, kuna watu wanatoa mamilioni kwenye nani, kwenye bahasha sijui nini. Yule jamaa bana akanipatia 10,000.
ya kutoa sadaka.
Toe sadaka. Kasemaje huyu jamaa ni juu mimi siwezi nikatoa sadaka, maana nitoe sadaka mimi na nini bana.
Wakati mimi napata shida kule. Mimi mwenyewe nisingekubali
I say mimi bana nikaenda bana ile sehemu ya watu wa hadhi ya chini bana, sijatoa.
kutoa.
Ili tu yule jamaa ajue eti mimi nimetoa bana, nazunguka bana nafanya hivi tu basi.
Umeenda ukaibana.
Ile naibana huku, naenda tu hivi natoa hivi, nazunguka mimi narudi.
Mm. Mm.
Fakabali nikakaela mfukoni. Pale kanisa likaisha, tukarudi, jamaa tena akanipatia nauli fresh tu.
Mm.
Na nikaenda zangu nikaanza kuokota makopo sijui nini sijui nini. Sasa narudi kule kuuza makopo sasa, kule kwa kupima makopo kule.
Kule.
Yule mshikaji akaniita.
Mm.
Oya wewe vipi bana, mbona mimi sikuelewi? Au wewe mpelelezi unakuja
Wananunua makopo na wabongo si wanaamini hivyo.
au wewe unakuja kunipeleleza bana? Nikamwambia hamna bro, shida tu hizi.
Mm.
Mimi mwenyewe hapa mwanangu dawa mimi situmii.
Kila kitu hapa.
Kila kitu mimi situmii, mimi nipo fresh.
Mimi niko sawa.
Sema nini ndo maisha hapa nilipo mwanangu, yani ndo gisi nilivyo.
Mm.
Hata sehemu ya kulala mimi si.
Mm. Se.
Ndo unachoongea ni ukweli, ndo hivyo.
Mm. Mm.
Basi fanya hivi, njoo uwe unapima makopo hapa. Sababu pale wanauza malailoni, manini, miroba, inabidi kutenganisha makopo sehemu yake, viroba sehemu yake, vya vile.
Ndio.
Na kuna tena wale mateja sijui akili zao zikoje.
Mm. Mhm.
Yaani wanakamata makopo wanaweka maji mle ndani. Ili nini wakija kupima iwe uzito.
Ah, iwe uzito.
Sasa inabidi unawakagua pale.
Ah, kama hamna maji.
Yaya kama hamna maji, unaona?
Mm. Mm.
Akasema mdogo wangu mimi nakupa kazi, nitakuwa nakugea 80,000 mwisho wa mwezi.
Kitengo cha kukagua.
Cha kukagua unapima na kwa siku nakupatia 2,000.
2,000. Mm.
Mwanangu mimi nikafurahi sana. Kwanza nikamshukuru sababu pale vile uhakika wa kulala upo.
Mm.
Nikaendelea na kazi, nikamwambia bro, mimi leo leo naanza leo leo hivi.
Mimi naanza leo leo.
Pale pale nikaanza kazi.
Mm.
Bana kulala kwetu ilikuwa ni miayusho.
Mhm.
Yaani kulikuwa nyumba ya ghorofa moja hivi. Yaani ukujua anapiga nani tu. Hawajaanza kujenga ndo tulikuwa tunalala kule juu.
I see.
Yaani mvua ikinyesha lazima tuteremke chini tujibanze, yani ndo maisha yetu yale.
Mm. See.
Sasa kipindi nipo pale nauza makopo na napima makopo pale, kuna wadada walikuwa wanakuja au wakuuza maji ya kandolo, wanakuja kununua makopo pale.
Maji ya kandoro. Ndio.
Unasikia? Wananiambia, "Ja, wewe mtu mzuri hivyo bana, iweje tu wewe kazi kama hivi?
Unakuwaje? Wanakuletea tamaa.
Kama vipi bana, wewe mwambie bosi wako akulipe mshahara wa mwezi mmoja tu, fanya kazi mwezi mmoja bana, njoo huku uanze kuuza maji ya kandolo."
Kwenye sekta yako.
Unaona? Yaani mimi na mawasiliano na bla zangu sisi kule ameniibia mzigo kila kitu.
Kule yakaisha, ndo nitakuuliza bro, vipi mbona kama alikutosa?
Akaisha. Mawasiliano hakuna.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Sasa kama vipi bana, asa maji ya kandolo. Hiyo 80,000 yako utapata chumba maeneo fulani hivi, itakupeleka maeneo fulani.
Da, ukakupa ramani.
Ukaparamani. Lakini kweli bana, hutoamini hata mwezi sijafanya pale.
Mhm.
Nikamwita bosi bana. Ilifika siku yule bosi ananiaminia.
Okay.
Hasa kazi ikawa kubwa sana.
Mm.
Imagine unaweza ukalala ni saa 5, saa 6, inabidi saa 11 uwe macho.
Alafu hela imekuwa ndogo, kazi kubwa.
Hela yenyewe ndo. Sasa nikaja kujua kama hela ndogo baada ya kufanya kazi sasa.
Na ndo kuona.
Ndo kuona sasa. Unaona, nikamwambia ya bosi, hebu sikiliza. Mimi hapa bana nimepata kazi sehemu, nataka kujiajiri mwenyewe, nataka niuze nini? Niuze maji.
Mm.
Kwa hiyo vipi bana, kama kumebaki wiki moja bana, kata hiyo wiki moja nigee cha kwangu.
Mimi nigei.
Akanielewa kweli. Sababu kulikuwa kipindi bana na hata na hela ananiachia.
Ah, alikuamini.
Aliniamini bana, unaona? Hela ananiachia mimi, yani mwambie wewe bro, hela imeisha, kunifanyeje? Wewe subiri, nenda kachukue milioni 1 sehemu pale.
Mm.
Unaona kama fresh, ila kazi ilikuwa ngumu sasa.
Mm.
Unaona? Akanigaia hela bana, nikatafuta chumba. Si unaona unatoka Manzese huko.
Mhm.
Unapanda kama unaenda kama Mnazi Mmoja hivi.
Ndio.
Kuna unatoka unapita Magomeni Mapipa.
Au Jangwani unasema?
Sipana Jangwani.
Eh,
So na upande huu pana daraja hivi pana mto.
ndio.
Upande huu palikuwa kituo cha polisi, kituo cha mwendo kasi hivi.
Ndio. Mm, mm, mm.
Upande wa pili sasa nikatafuta chumba pale.
Ndio. Okay. Kwa kuwa na vijumba jumba sana.
Yani vile vijumba mwanangu miayushu tu.
Mm.
Tena kipindi hicho kilikuwa kipindi cha maji. Unaona? Yani inabidi yani kitanda yani kinakuwa juu.
Mm. Kama boti yani.
Kama boti yani. Yani maji yanafika hadi kiuno.
Nda.
Yani nikasema aje haya maisha tu bana.
Mm.
Nikaanza vile bana. Nikawa nauza maji. Nauza maji, nauza maji ya kandolo, sijui nini, mia mia, mia mia mwanangu hivi na hivi, hivi na hivi. Ndo kipindi nazunguka bana, nikaja kupata nini?
Mhm.
Nikapata hela nikanunua simu. Niliponunua simu mawasiliano sina.
Ndio contract zile.
Wakati nauza maji vile sina simu, kuna jamaa moja hivi, kumbe jamaa tapeli.
Mhm.
Akaniambia, dogo hebu njoo. Mambo vipi po, wewe mtu wa wapi? Mimi nikamwambia mimi Mkongo.
Mm. Mm.
Hebu Kifaransa unakijua wewe? Nikamwambia mimi nakijua. Oya, hebu sikia.
Mm.
Mimi na kazi nitakugaia.
Jamaa anasema.
Jamaa yule kuna kazi mimi nitakugaia. Ile kazi ni ya kuuza nguo.
Mm.
Ile kuuza nguo sababu pale kuna kuja taifa nyingi, inabidi wewe uwe pale unaongea sababu kuna Wafaransa wanakuja pale, Wakongo wanakuja, yani pale vile utakuwa unafanya kazi nzuri na utatuleta wateja wengi.
Mm.
Kama vipi kesho njoo. Hebu kamata buku 5 ya nao.
Akakushikisha.
Akanipatia buku 5. Alivyonipatia buku 5 bana, si nikamwamini yule jamaa.
Mm.
Akaniambia wewe haujala wewe. Umeshakula. Mimi nilikuwa
Wewe ndio utakwenda kujua kwa mara ya kwanza kabisa kwamba je, Panado ni dawa au sio dawa.
Eh bwana, nilikanyaga kama nusu niue ndugu yangu.
Acha bana.
Yaani.
Hii ni Mbanga.
Mimi nilipanda ndege tatu kwa mara moja. Anga tunaendelea kuchechemua. Mimi ni mchechemuzi Dupa Mdupange na kuchechemulia kila mahali.
Mbanga. Hii ni Mbanga.